Mamlaka ya Majisafi na Usafi wa Mazingira Kigoma KUWASA ikishirikiana na Jeshi la Polisi imefanikiwa kumtia mbaroni fundi Kishoka anayefahamika kwa jina la Sudi ambaye amekuwa akitumiwa kufanya wizi wa maji. Zoezi hilo limefanikiwa baada ya mteja eneo la Ujiji aliunganishiwa mfumo wa maji kwa wizi kubanwa na maafisa kutoka KUWASA baada ya kukutwa akitumia maji katika bafu lake ambayo hayapiti kwenye mita.
Tumefunga hapa, si ndio? Tumefunga hapa. Je, tukifungua kule maji yanatoka au hayatoki?
Maji hayatoki,
Kwa sababu kama ukifunga kule tunatarajia kwamba maji yasitoke kule.
Yanatoka.
Si tumeshafunga,
yasitoke popote.
Eh.
yakitoka basi hayo maji hayahesabiki. Kwa nini?
Sisi hatujui. Sisi tungekuwa tunajua tungekuwa tusharipoti.
Basi ni huyo fundi ambaye alikuja sasa kufanya hapa, yawezekana labda kuna kitu kilifanyika. Kwa sababu gani? Haiwezekani hapo umefunga kule maji yatoke. Kikawaida ukishafunga hapa maji yasitoke kule. Sasa hapa si tumefunga, unaona tumefunga. Hem, njoo uone sasa huko.
Muona mzigo.
Tunaona. Aidha unaweza tunaona maji yanatoka, lakini kule tumefunga. Unaona? Sasa moja kwa moja kuna shida.
Si hatuitambui kwa sababu sisi tunajua.
Kuna shida. Yaani ni maji yameshachepushwa, hayapiti kwenye mita.
Kila mwezi. Si hatujui.
Kuna shida. Wewe mwenyewe ni shahidi, si kule tumefunga.
Eh.
Lakini hapa tunaona maji yanatoka. Sasa yeye nani analipia? Haya, nani analipia? Kule tumeshafunga.
Si hatujui, sisi tunajua tunalipia kama kawaida. Kila mwezi sisi tunalipia.
Fundi yupi ambaye aliunganisha?
Fundi anatengenezaga hapa ni nani?
Ni mzee? Ni nani? Ni nani?
Nani huyo? Huyu mwenzake namsonga nani?
Nani huyo?
Fundi nani?
Yukoje? Mwembamba, mrefu?
Mwembamba.
Sudi.
Mrefu. Eh.
Sudi.
Ndio mafundi ambao waga wanatengeneza hapa.
Kisha baada ya kuwekewa mtego, fundi huyo Kishoka alikamatwa na kufikishwa katika kituo kikuu cha polisi Kigoma.
Nani kakuzalisha mzee? Kwani kuna mtu anakuvua nguo?
Mtuhumiwa mwingine wa wizi wa maji ambaye anashikiliwa na Jeshi la Polisi anaishi eneo la Meti, ambaye baada ya mita yake kuibiwa aliamua kujiunganishia maji mwenyewe bila kufuata utaratibu wa mamlaka.
Kwa kilichofanyika,
Mita ikiibiwa maana yake maji yalikuwa yanamwagika.
maji yalikuwa yanamwagika, yalikuwa yanamwagika.
Okay.
Kwa hiyo sisi ikabidi ikonektiwe hapo. Baada ya hapo ndo alikuja idara ya maji sasa kukagua.
Inaonekana huku nyewe mmekatiwa maji,
Lakini mmejiunganishia.
tena imekatwa mara hizo mara mbili. Mara ya kwanza walikuja maafisa wakakata, mara ya pili wakaja wakajiunganishia tena. Hii ni ya tatu tuliyokuja jana, nimekuta tena mmejiunganishia. Ina maana yani ni kama mmetudharau.
Siku moja nikapita na nasoma mita nikakuta tena amejirejeshea huduma, tukaingia ndani tukamuuliza mama. Mama akasema yeye hawezi kulipa hiyo faini na maji atajirudishia na ataendelea kutumia kama kawaida, kama tutamwekea mita sisi wenyewe.
Kisha jitihada za kumpata mwenye nyumba hiyo zikawafikisha maafisa kutoka KUWASA katika eneo lake la kazi, ambapo aliwekwa chini ya ulinzi kwa taratibu za kisheria kufuatwa.
Labda niseme kwamba hicho kitu cha kuunganisha maji mimi siwezi nikakikataa.
Kiuhalisia sio vizuri kwa sababu inakuwa inaleta changamoto hasa kwa upande wa mamlaka, kwa sababu kama unavyoona mamlaka wanakuwa wanatumia gharama kubwa sana kwa ajili ya usambazaji wa maji, lakini inapokuwa inatokea mazingira kama hayo tunavyokuwa tunaona kidogo inakuwa ni changamoto zaidi, inakuwa ni changamoto ikilinganishwa na gharama ambazo zinazokuwa zinatumika upande wa mamlaka, na si vitendo vizuri, ni vitendo ambavyo si vizuri na si vya kiungwana, na inabidi kukemewa kadri siku zinavyokuwa zikienda. Mtu anapokamatwa na tatizo inabidi kupewa adhabu kama tunavyofahamu katika vifungu mbalimbali vya sheria. Mtu anapokamatwa na makosa inabidi ashughulikiwe.
Mamlaka ya Majisafi na Usafi wa Mazingira Kigoma KUWASA inaendelea kusisitiza kuwachukulia hatua watu wote ambao wataharibu au kuingilia miundombinu ya maji.